E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. E bwana, nimekuja kwa mteja wangu Kifuru na kitu ambacho nimekutana nacho, nimekutana na changamoto. Yeye ana changamoto ya nyumba hizi za hidden, kwa maana ya kwamba inavuja, na yeye changamoto aliyokuwa nayo ni kwamba inavuja kati, yani kule pembeni kote pako vizuri. Kwa hiyo nimekuja kwa ajili ya kuweza kusolve ili swala, lakini before ya kuanza kufanya chochote niweze kutoa elimu kidogo kwa wadau wangu kama ambavyo mnavyonizoea, ili na wewe asije akakukuta, ili na wewe usije ukazichukia hizi nyumba kwa sababu ya msingi. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufahamu, hizi nyumba ni nyumba ambazo ni nyumba za gharama nafuu, unaweza kusema ni nyumba ambazo hazina gharama kabisa kwenye kuzijenga, lakini siku zote wanasemaga kwamba bure ni ghali. Ukitumia mafundi loko, ukitumia mafundi ambao hawana experience na hizi nyumba, utazichukia na hautazitamani tena, kwa sababu zitakutia hasara. Kitu ambacho unatakiwa kujifunza kwenye hizi nyumba, kitu cha kwanza kabisa ni hii concrete gutter. Ukitizama hapa, wadau wameweka tiles. Wako sawa kwenye kuweka tiles, lakini ukitizama hii ni tiles ya 40 kwa 40. Sasa yenyewe imekaa tu moja na bado ilikuwa haijafiti, imekatwa. Hii ni maana yake kwamba huu mfereji ni mdogo mno. Kwa hiyo kivyovyote vile hapa maji lazima atafloat. Na maji yakifloat maana yake yatatafuta njia za kupita. Yatatafuta njia za kupita, maana yake yatatengeneza leakage kwenye ukuta wa ndani na nyumba itaanza kuvuja. Kwa hiyo hilo ni la kwanza. Lakini la pili, height ya slope pia sio kali kivile. Umeona bwana. Kwa hiyo kitu cha msingi cha kuzingatia kwenye hizi nyumba, zingatia fundi atakayekuwekea hii concrete gutter iwe pana, walau iwe na futi 3 na kuendelea. Hata ukiweka futi 4 sio mbaya. Lengo ni kwamba mfereji uwe mpana, maji yaweze kupita kwa nafasi. Lakini pia hii kitu naiongelea tena leo. Umeona huku sehemu ambapo maji yanatoka kuna tobo moja. Sasa ukitizama hili jumba ni kubwa mno, ni jumba moja kubwa sana. Sasa kivyo vyote vile hauwezi kitobo hiki ndo kitegemee maji yanayovunwa kwenye hii nyumba ndio yatokee hapa. Ni lazima maji yatakaa hapa, yatatuama. Yatakuwa yanagombania kuingia pale. Kwa hiyo yakikaa hapa muda mrefu yanatengeneza leakage, baada yake maana yake nini? Hii nyumba itakuwa inapitisha maji. Kwa hiyo ni elimu ambazo hata kama sio fundi unatakiwa wewe mwenyewe mdau uielewe. Ukitaka kujenga nyumba ya hidden, video ndo hizi hapa. Upo mkoani, upo Dar es Salaam, muonyeshe fundi wako nini cha kufanya. Bwana Mr. House ana post content za kutoa elimu ya bure. Huu mfereji at least uanzie futi 3 na kuendelea. Asikwambie kwamba standard ni futi 2, futi 2 bado inategemea na nyumba yenyewe. Inategemea na ukubwa wa nyumba, maji yanavunwa kwa kiwango gani, ndio size ya huu mfereji. Ili jumba lote wadau, hata mwenyewe ukilitizama, haiwezekani yakavunwa maji kwenye mfereji huu, ni uongo, utadanganyana. Kwa hiyo mteja wangu mimi nimemwambia hii nyumba siwezi kuitibu kwa maana nitakudhulumu, yani niseme kwamba nitafix fix tu, siwezi. Nimemwambia tufumue and then tuyafanye maji yamwage upande mmoja kama ambavyo tunavyofanyaga. Lengo na dhumuni ni kuokoa hasara ambayo atakayokuja kukutana nayo baadaye. Yaani hii nyumba baadaye nataka nipaue iwe kama ile pale ya jirani yake, zangu naiona. Japokuwa wale nao wamefeli, ile height ni ndogo, baadaye lazima itawasumbua. Lakini yani na washauri at least kama unataka nyumba ya hidden, paua tu vile, mwaga maji yako nyuma, utaepukana na vitu vingi sana, kwa sababu watu wengi hawana utaalamu na hizi concrete gutter. Kwa hiyo ukifanya vile at least unaweza ukaokoa mambo mengi, madhara makubwa, kwa sababu huku maji yanapomwaga kunakuwa hakuna chochote kuliko kuyamwaga maji katikati. Ni kosa moja kubwa sana kama haujapata fundi mzuri. Bwana, mimi naitwa Mr. House Decoration, nikuombe mdau wangu, don't forget to subscribe.